Kikao hichi kimefanyika, kimeenda vizuri sana na wote tumekubaliana kwamba hapana cable car, no cable car. Kwa nini? Ni kwamba jambo la kwanza litaharibu ajira ya vijana zaidi ya 10,000. Jambo la pili ni environment, miti mingi itakatwa kwa ajili ya hii cable car. Jambo la tatu ni ajira ya wageni, ya vijana ambao watakaopanda huu mlima. Kwa nini tunasema hivi? Mlima wa Kilimanjaro ni mlima ambao umewekwa kwenye World Heritage, ambao unatakiwa mlima ubaki hivi hivi, na pia mlima wa Kilimanjaro tumeweka mwenge wetu kila mwaka, kila mwaka Disemba. Kwa hiyo tunaomba Watanzania wote tujaribu kuacha mlima wa Kilimanjaro kama ulivyo. Hii ni urithi wetu tuliopata, na nasema kwamba mlima wa Kilimanjaro tusiweke cable car Watanzania wote. Kwa nini? Na kitu kingine ambacho napenda kuongea ni kwamba naomba kumuomba Mama Samia Suluhu, rais wetu, naomba hili jambo uliingilie kati na uweze kuwaeleza Watanzania kwamba sisi Watanzania ambao tuko hapa mlima wa Kilimanjaro hatuhitaji cable car. Tunaomba mama uliingilie hili jambo, cable car tutaharibu mlima wetu wa Kilimanjaro.
Moja ya sababu ya msingi sana na kubwa kwa nini tunaona hili swala la kuweka viberenge kwenye mlima Kilimanjaro ni jinsi mlima wetu ambavyo nchi yetu imeupokea na imeuchukua. Kwanza, hili ni eneo maalum sana duniani. Lakini namba mbili, hapa ndipo bendera ya uhuru wa Tanganyika ilipandishwa. Hapa ndipo ambapo mwenge wa uhuru uliwashwa, na wakati unawashwa yalitamkwa yale maneno ya wazee wetu waliotupatia uhuru. Sisi tumekwisha uwasha mwenge umulike mipaka yetu. Wakati ule hii hata haikuwa ni national park, ilikuwa tu ni sehemu ambayo imetunzwa mpaka mwaka 73 ndio ikaja kuwa national park. Sasa kama huu mlima ulionekana hata kabla hujawa national park kwamba ni muhimu kwa nchi yetu kiasi hicho, na ndipo taifa letu lilipozaliwa, hebu tuupe heshima yake. Mimi naamini hapo ndio mahali patakatifu sana, mahali ambapo panataka paheshimiwe sana kwenye hii nchi yetu.
Leo imefanyika zoezi la upigaji wa kura kwa wadau wote. Wadau wote ambao wamehudhuria hichi kikao cha leo au mkutano wa leo walikuwa ni 558. Hawa watu 558 wote ambao walikuwa wamekusanyika hapa wamepiga kura ya hapana, yaani kura ya no to cable cars. Na kwa nini wanasema hiyo no to cable cars? Kuna sababu nyingi sana. Sababu ya kwanza ilikuwa ni wito wa Mheshimiwa Ndumbaro, waziri wa utalii, ambaye alitamka kwa ile tarehe 18 ya mwezi wa pili mwaka 2022 akisema kwamba ataitisha kikao tarehe 8 au mkutano tarehe 8 ya mwezi wa tatu huku Moshi kusudi wadau waweze kuhudhuria na waweze kutoa tamko kwamba aidha wanahitaji kuendelea na cable cars au hawahitaji kuendelea na cable cars. Hii no ambayo imepigwa kwa watu 558 ina maana kubwa sana. Moja, ina maana ya kukataa mradi mzima, kwa sababu mradi mzima unalenga kuharibu mlima Kilimanjaro au kuutowesha mlima Kilimanjaro usiwepo. Na huu mlima Kilimanjaro usipokuwepo, hiyo snow isipokuwepo hapo juu, ni kwamba utalii Tanzania umekoma. Kwa nini tunasema utalii Tanzania umekoma? Huu utalii tunaosemea utalii ukishakoma ni kwamba wafanyakazi au beneficiaries ambao mlima Kilimanjaro una employ watu zaidi ya 3,000 kwa mwaka, ina maana hawa watu wote wataenda kukosa ajira. Hawa watu wote wakishakosa ajira, kuna watu ambao wako nyuma yao wanawategemea, Watanzania wenzetu ambao hawajasoma, ambao wanategemea nguvu yao, wanategemea jasho lao kusudi waweze kunufaika na kuendesha maisha yao. Kwa hiyo ukishamaliza au ukishakatela haki yao ya kikatiba ya kufanya kazi, ina maana umewanyima haki ya kuishi. Ina maana serikali isipokuwa tayari kuzima hili jambo kwa njia ambayo tumeonyesha ya amani, ni kwamba hatuna option nyingine zaidi ya kuingia mahakamani na kuishtaki serikali kwa kutaka kuwasababisha Watanzania wasipate haki yao ya ajira na wasipate haki yao ya kuishi.